Naibu Waziri wa Kilimo Omary Mgumba amewatoa hofu wakulima kuachana na taarifa za upotoshaji kuwa serikali imeshindwa kupeleka fedha kwa ajili ya kutekeleza mradi wa kilimo cha umwagiliaji wa Ruiche mkoani Kigoma.
Hata hizi za Ruiche mliona kwamba zilichelewa yani kufanyikana kutokana na changamoto zilizokuwepo ndani ya tume yetu, sio kwamba zile fedha kwamba serikali au Wizara ya Fedha ilizuia kuzileta kama wengine huko wanavyopotosha. Si kweli, pesa zipo na silikuwa si kosa la serikali au Wizara ya Fedha kwamba walizuia hizo fedha zisiende Kigoma kwenye mradi wa Ruiche.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi mkuu wa Tume ya Taifa ya Umwagiliaji Daud Kaali amesema tume hiyo imekamilisha uanzishwaji wa mfuko wa maendeleo wa umwagiliaji.
Imekamilisha uanzishaji wa mfuko wa maendeleo wa umwagiliaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama unavyoelewa, kwa muda mrefu tangu tume ilipoanzishwa hatukuwa na huu mfuko, ingawa sheria ilikuwa inaturuhusu, lakini tulikuwa hatujafanikiwa kukamilisha taratibu za uanzishaji wa huu mfuko. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninayo furaha sasa kukupa taarifa ya kwamba mfuko huu sasa unafanya kazi na tayari umeanza kugharamia baadhi ya majukumu.
Baadhi ya watumishi wa Tume ya Taifa ya Umwagiliaji wamesema wamejipanga vyema. Baadhi ya watumishi wa Tume ya Taifa ya Umwagiliaji wamesema wamejipanga vyema kuhakikisha kwamba wanaendeleza na kusimamia vyema sekta hiyo ya umwagiliaji katika maeneo mbalimbali kwa lengo la kuinua sekta hiyo.
Naibu Waziri ametupa maelekezo kwa ajili ya kuongeza eneo la umwagiliaji nchini. Kwa sasa liko hekta 694,000 ambalo limeongezwa ndani ya miaka 5 tu kutoka 461,000. Hivyo kwa kipindi cha miaka 5 tume imejipanga kuweza kuendeleza eneo hilo kufika milioni 1.2 kama ilani ya chama inavyohitaji.
Waziri ametutia moyo kwamba serikali imeonyesha utayari na chama kiko kina utayari wa kuendelea kuiwezesha tume. Tuna uhakika katika kipindi cha miaka 5 tutaweza kutekeleza miradi mikubwa.
Nikiripotia Mwananchi Digital kutoka jijini Dodoma, naitwa Jonathan Musa.